Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, share pamoja na kucomment. Sasa mwandishi wa habari Dina Maningo, Constance Mathias wameachiwa na jeshi la polisi kwa dhamana Juni 20, 2024. Hii ni baada ya THRDC kufungua kesi Mahakama Kuu Masjala ya Mwanza kufungua kesi kudai mwandishi wao aachiwe kwa dhamana. Waandishi hao wataendelea kuripoti kituo cha polisi kati jijini Mwanza. Ikumbuke kuwa Constant Mathias, mwandishi wa habari wa Uhuru Media mkoani Simiyu, alikamatwa usiku wa kuamkia Juni 18, 2024 ambapo polisi walikagua nyumbani kwake na wakachukua vifaa vyake vya kazi ikiwemo simu la laptop yake, na polisi hawakuweka wazi wanamshikilia kwa kosa gani. Vile vile mnamo Juni 13, 2024 mwandishi wa habari na mmiliki wa Dima Online TV Dina Maningo alikamatwa nyumbani kwake Tarime mkoani Mara na kusafirishwa hadi mkoani Mwanza kwa tuhuma za kumtumia nyaraka za siri za jeshi la polisi za kesi aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu Yahaya Nawanda anadaiwa kumlawiti binti wa umri wa miaka 21 mnamo Juni 2, 2024 usiku katika eneo la baa ya The Cast viwanja vya jengo la Rock City Mall. Sasa walio wengi wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kilikuwa kimetokea. Mtu wa kwanza sema inahuzunisha, mwanahabari mwanamke anashikiliwa wiki nzima kwa kuripoti tu jambo lililoko polisi la mwanamke mwenzake anayedai kutendewa vibaya sana mwanaume mwenye madaraka. Hata kama uhuru wa habari hatunao, basi angalau utu tu, kosa lenyewe na wahusika wangekuwa ni polisi. Mtu mwingine akasema kwamba hakuna serikali hapa. Mwingine akasema nilimwambia watalifunika funika tu kama ya Kinagekule. Mwingine akasema si mlisema hakutakuwa na mambo hayo, sasa kiko wapi? Mwingine anasema only ni Tanzania, mwandishi walioripoti wamekaa ndani almost siku 5, lakini RC mfariji hata lock up hajamweka. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana kwamba hawa waandishi wameweza kusota takriban siku 7 polisi ama rumande kule kwa ajili ya kuweza kufanyiwa mahojiano kuhusiana na taarifa ambazo walikuwa wamezitoa. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.